Tu wale ambao wanazidi kuhitaji ile vitu ambao tumekataza, ni lazima mjaribu sana. I know sometimes it's a challenge. Wengine walikuwa wamezoea sana hii mambo ya pombe, lakini sasa wewe useme asante kwa Mungu kwa sababu amelete hii mambo ambayo itakuzuia wewe kwenda huko kwa bar kunywa pombe, na ile pesa ulikuwa natumia na hiyo pombe, sasa unaweza kutumia kununulia watoto kitu kama nguo, unaweza kupatia mama kidogo na yeye apate ka viatu nice. Kwa hivyo hiyo pesa ulikuwa unatumia na hiyo mambo, wewe tumia na kitu mzuri. Wewe sasa angalia nyumba yako, uangalie uone ni kitu gani unaweza fanya. Pengine mama alikuwa anafanya kelele ya kitu fulani anataka, wewe mpatie, mnunulie hiyo kitu. Hata mimi nitafanya vile vile. Hata mimi nilikuwa nafurahia Kagwe special. Kwa hivyo hiyo pesa nilikuwa na hiyo maneno, hata mimi nitasaidia pahali, ama nimpe mtu mwingine nyumbani, ama nisaidie kununulia mtu mask ambaye alikuwa hana mask. Tukifanya mambo kama hayo tutakuwa na saidiana sana, na itakuwa jambo la maana na jambo mzuri. Kwa hivyo Wakenya, tafadhalini hii mambo tuichukue kama ilivyo, tujue ya kwamba this is a dangerous time, but we must also live. We must also stay alive. And to stay alive, we need to be positive. We need to assist each other. The way the doctors act for us, the way they give themselves to us, the way they participate in saving our lives is a way that we should try and emulate in saving each other. We save each other. You save me, I save you. You protect me, I protect you.